Lengo la tamasha hili ni kulinda na kutangaza utamaduni, mila na desturi za watu wa Kagera na kadhalika. Aidha, tunapofanya tamasha hili tunalenga pia kuutangaza mkoa na fursa zilizopo kwa lengo la kuwahimiza wazawa kuwekeza nyumbani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, faida nyingine muhimu ya tamasha hili ni kuwahimiza watoto wetu kuthamini, kuenzi na kuendeleza urithi wa hazina ya utamaduni wetu ambayo itaendelea kuwapatia utambulisho wao kama jamii na taifa kwa ujumla, kizazi hadi kizazi. Hadi sasa Buhaya inaendelea kukumbukwa katika historia ya Tanzania kama jamii yenye maadili, ushirikiano na ujasiri mkubwa uliojengwa na babu zetu. Mwaka huu kauli mbiu yetu ni urithi wetu, mustakabali wetu.
Katika siku za sasa ambapo teknolojia na utandawazi vinazidi kuimarika, ni rahisi mila na desturi zetu kupotea, na ni jukumu letu kama viongozi na wanajamii kuhakikisha kuwa tunaweka njia ya kulinda utamaduni wetu. Kwa kuimarisha utamaduni wetu, tutajenga misingi ya kuhamasisha vijana na vizazi vijavyo kutambua na kuenzi historia na urithi wa nchi hii. Hivyo matukio kama haya yanawezesha vizazi kurithishana utamaduni mzuri tu wa kuhakikisha kwamba havipotei. Endelea kuingiza vijana wengi zaidi ili wajue walikotoka na warithiwe, waweze kurithi mabadiliko yanayoendelea hivi. Na kwa hiyo basi matukio kama haya tunataka yanalenga kurithisha utamaduni mzuri na kuhakikisha kwamba havipotei, na mabadiliko ya sasa teknolojia yanapokuja, basi nayo pia yanachukua nafasi kwa utaratibu mzuri kupitia mahitaji ya koo, makabila mbalimbali. Serikali inatambua kuwa utamaduni una mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi na kuweka misingi, lakini pia msingi wa kujenga jamii yenye mshikamano inayothamini amani na inayoheshimu utu wa kila mmoja wetu. Lakini vile vile kupitia matamasha kama haya tunapata fursa kuendeleza na kutangaza utalii na utamaduni ambao ni sekta muhimu katika kukuza uchumi wa maendeleo yetu. Na serikali imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba vivutio vya uwekezaji vilivyopo mkoani Kagera vinawezesha kila anayetaka kuwekeza kwenye aina yoyote ya uwekezaji anaweza kufanya hivyo, kwa sababu upande wa miundombinu mkoa wa Kagera umeweza kuimarika, tukianza na usafirishaji, barabara, njia ya anga, lakini pia maji. Maeneo haya yote mwekezaji ana uwezo wa kuyatumia kufika Kagera na kuwekeza na kutafuta masoko. Kwenye barabara tunazo barabara nyingi tu. Barabara zetu kuu zile zimeimarika kutoka Nyakanazi, Biharamulo, Muleba, Bukoba mjini mpaka Kyaka, unaweza kwenda mpaka kule mpakani Mtukula, iko vizuri kwa lami. Na Kyaka kwenda Karagwe mjini iko tayari. Tulikuwa tunapata shida kutoka pale kwenda Kyerwa kwenda Benako, lakini wakandarasi wako kazini kwa ajili ya kuimarisha barabara hizo. Ndugu Wanakagera, wageni waalikwa na viongozi wa serikali mlioko hapa, nataka nitumie nafasi hii ninapohitimisha hotuba yangu kwa kusisitiza masuala machache ili kuchochea Watanzania kutoka mikoa yote kutumia tamaduni zao kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kuchochea maendeleo ya taifa letu. La kwanza, kupitia tamasha hili la Buhaya, ninawaasa wazazi, jamii na madhehebu ya dini kuendeleza kuhimiza utunzaji wa maadili na kuzingatia mila na desturi ili kuepuka mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu na jamii nzima kwa ujumla. Na hivyo Watanzania wote tuendelee kuheshimu na kuenzi tamaduni zetu na hasa zile zilizo nzuri kwa njia ya kuimarisha umoja, mshikamano na maendeleo, lakini maendeleo hayo pia yawe ya kiuchumi. Ya pili, sambamba na uwepo wa tamasha la kitaifa la utamaduni, mikoa yote nchini kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na sekta binafsi iweke mipango ya kuandaa matamasha ya utamaduni kuanzia ngazi ya wilaya ili kuendeleza na kuhifadhi vivutio, mila na desturi za maeneo husika, sambamba na kuwaleta pamoja wajasiriamali katika kuonesha, Kuuza bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika maeneo yao. Tatu, mamlaka za elimu ziendelee kuhakikisha masuala ya maadili, michezo, sanaa na utamaduni yanapewa kipaumbele cha kutosha kwenye shule ili kuwajengea vijana katika mwenendo unaofaa kulingana na mategemeo ya jamii yetu. Kila nne, sambamba na mkakati wa kutengeneza ajira katika sekta isiyo rasmi, matamasha ya utamaduni yaimarishwe kwa ajili ya vijana ili kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika utamaduni, michezo na sanaa na burudani ili kuongeza fursa za ajira, na ndiko ambako wasanii wetu wanaojishughulisha na burudani kuweza kujipatia kipato chao. Tano, Wizara ya Maliasili na Utalii iimarishe ushirikiano na mamlaka serikali za mitaa katika kuyatambua, kuyalinda na kuyahifadhi maeneo yote ya malikale kama urithi wa utamaduni, lakini pia kumbukumbu ya historia ya kitaifa na kwa ajili ya kujenga uzalendo na kukuza utalii wa ndani na wa nje kama ambavyo ndugu zetu wa kabila la Kimasai walivyoweza kulifanya kabila lao na tamaduni zao kuwa bidhaa kwa sasa.